Selemani Simba, mwanaharakati. Ndugu zangu wanahabari, hivi karibuni kulitokea maneno ya uzushi juu ya rais wetu mtukufu mzalendo wa nchi yetu. Ndugu zangu, kila siku huwa tunasema wanaharakati kwamba kuna watu hawana nia njema na nchi yetu, kuna watu hawana nia njema na Mheshimiwa Rais wetu mzalendo. Mambo mazuri anayofanya Mheshimiwa Rais wao wanachukia na hawapendi, wanafikia hatua mbaya mpaka kumzushia kifo. Maana yake ya watu ni wabaya kiasi gani kwa nchi yetu. Mheshimiwa Rais anafanya mambo makubwa sana kwa nchi yetu, kila mtu anajua hilo, Watanzania wote wanajua hilo. Usiku na mchana wanamuombea kwa mambo mazuri anayofanya na aendelee kuyafanya, lakini kuna kigenge cha watu wachache wao leo hii wanatokea kutaka kumdhoofisha Mheshimiwa Rais na kufikia mpaka kumwombea mabaya ya kute. Unapofikia kumwombea Mheshimiwa Rais, kumtangazia, kumzushia kuwa mgonjwa, amekufa, ni kitu hatari sana, ni kitu hatari sana. Hata kama mtu haumpendi kiasi gani, hauwezi ukamzushia kuwa amekufa. Ndugu zangu, nataka niwaambie ishu hii imedhihirisha zaidi kwamba Mheshimiwa Rais Magufuli ni chaguo la Mungu. Mheshimiwa Rais Magufuli hapa alipo ni amewekwa na Mungu. Kwa sababu nasema hivyo, au wenyewe wachache ambao wanamchukia Mheshimiwa Rais naamini wameamini hivyo kwa sababu baada ya kupata tetesi tu Mheshimiwa Rais anaumwa, wao hawakuamini. Hawakuamini kwa nini? Maana yake ule ujasiri aliokuwa nao Mheshimiwa Rais katika kusimamia mambo ya msingi yenye maslahi ya nchi yetu, wao waamini kwamba ni binadamu wa kawaida anaweza kufanya jambo hilo. Hawaamini kwa nini? Kwamba Mheshimiwa Rais hawezi kuumwa, jinsi anavyoweza kupambana na mafisadi na ufisadi ndani ya nchi yetu, jinsi anavyoweza kupambana na majangili ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo kwa kiwango hiko wenyewe wanaamini hawa maadui zake kwamba hakuna binadamu wa kawaida anayeweza akafanya mambo haya anayofanya Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Rais anafanya mambo haya yote ni kwa sababu ya uzalendo kwa nchi yake, ni kwa sababu ya kutupenda sisi wa Tanzania kutoka kwenye moyo wake, ndio maana ameamua kujitoa hivi. Ndugu zangu, nataka niseme kitu kimoja. Sasa hivi ndani ya nchi yetu kumegeuka, kuna kikundi cha watu wachache kwenye mitandao ya kijamii, haipiti siku bila kuitukana serikali, bila kumtukana rais wetu Magufuli. Na nashangaa kuona watu hawa mpaka leo hii hakuna hata mmoja aliyochukuliwa hatua stahiki. Kuna akaunti moja inaitwa Kigogo, kila kukicha lazima aizushie serikali jambo, lazima imtukane Mheshimiwa Rais Magufuli. Na imekuwa ni tabia sasa hivi baadhi ya wanasiasa wachache ndani ya nchi yetu ambao hawamtaki Mheshimiwa Rais Magufuli kwa maslahi yao binafsi, leo hii wanatumia akaunti feki kwa ajili ya kumtukana Mheshimiwa Rais, kuitukana serikali, lakini bado nashindwa kuelewa watu wanashindwa kutambulika kwa sijui kwa sababu zipi. Kwa mfano, huyu mtu anaitwa Kigogo, kuna mtu anaitwa Ngurumo, alikuwa ni mwandishi wa habari za uchunguzi, Anaandika kabisa katika peji yake ya Twitter kwamba Rais Magufuli amekufa, lakini mpaka leo huyu mtu sijaona kushikiliwa kwake. Kuna mbunge wa Arusha mjini alikuwa anaandika mambo yasiyofaa juu ya Mheshimiwa Rais kuumwa, lakini bado naona achukuliwe hatua yote stahiki. Sasa nataka niseme kitu kimoja. Hawa watu jeshi la polisi liwashughulikie na iwe mfano kwa watu wengine wenye tabia kama hiyo ya kuizushia Mheshimiwa Rais, kuizushia serikali masuala yasiyofaa. Wakishughulikiwa wachache, naamini wengine wote watatulia, hawawezi tena kurudia kumzushia Mheshimiwa Rais.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika. Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes, yes, yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Inshallah, you'll find.